Umaskini katika jamii na ukosefu wa mipango muhimu ukiwamo usambazaji wa dawa na vifaa mbalimbali kwenye vituo vya afya umetajwa kuchangia pakubwa katika mahangaiko ya wagonjwa kwenye kaunti mbalimbali nchini, huku serikali ikitakiwa kuwekeza zaidi kwenye sekta ya afya. Isaac Famba ameandaa taarifa ifuatayo.
Licha ya serikali za kaunti kupewa uwezo wa kikatiba kusimamia sekta ya afya nchini, changamoto mbalimbali bado zinashuhudiwa hasa kwa wagonjwa wengi ambao baadhi yao wamelazimika kukata tamaa hasa katika kusaka huduma za matibabu.
Kuja lala na vijana yako.
Serikali kupitia Wizara ya Afya nchini sasa imeomba kuweka mikakati itakayosaidia kupunguza changamoto za ukosefu wa vifaa na huduma za matibabu kwenye hospitali zote nchini.
Watu wetu ni wagonjwa, lakini hospitali zetu hazina madawa. That's number one. Halafu wengi hawana uwezo ya kwenda kupata matibabu. Then some of them walk a long distance to go and get this treatment.
Usambazaji wa fedha kwa wakati kutoka serikali kuu hadi zile za kaunti pia umetajwa kuwa mbinu ya pekee itakayosaidia kubadili hali iliyopo kwa sasa, kwani baadhi ya huduma za afya zimetatizika baada ya fedha hizo kucheleweshwa na serikali kuu.
Some of the common problems you are seeing here like diabetes, pressure, hata ile madawa tu ya pressure, daily tablets ile ambao wanafaa kumeza ya pressure, they don't have the ability to buy it. Uwezo wao uko chini sana. Uwezo wao uko chini sana. Na ndio ninauliza, I'm asking this, especially the Ministry of Health, because you guys devolved money to the counties, but you don't release money on time. Make sure that the money is released on time so that our people can get the needed much help they need here.
Kando na changamoto hizi, umasikini pia umetajwa kuchangia pakubwa masaibu ya wagonjwa walio na changamoto za maradhi sugu ikiwamo saratani na kisukari, ambapo wengi wao wamelazimika kukatiza hata matibabu yao.
They don't go for checkups. Unasikia mtu anasema ati nimekuwa na shida ya pressure, alafu kidogo kidogo, yani unamuuliza mbona sasa uendi hospitali, anasema that nilikuwa sina pesa. Mostly of the people are saying wana pesa, but ninge advise these people is that they go for checkups mostly, at least your pressure ikuwe inapimwa na wapate dawa.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Klabu.